Tuende katika mhubiri wetu wa tatu ambaye anaitwa Geoffrey, ambaye anatokea katika kanisa la FCC lililopo Mbeya pale kwa Askofu Yohana Chaula, ambaye aliweza kuzungumzia kuhusu upendo wa kweli. Je, upendo ni nini? Upendo maana yake ni nini? Tuende kuangalia alivyokuwa anaelezea maana ya upendo, ili tuweze kujua maana ya upendo, ili hata wewe hapo ndugu mpenzi mtazamaji unaweza kuwa na upendo. Uwe na upendo kwa jirani yako, maana hata amri Mungu aliyotuachia tupendane duniani ni upendo, ndio amri aliyotuachia. Tuende kujiunga na mtumishi Geoffrey ili tuweze kusikiliza mahubiri.
Neno dogo. Leo tunazungumza neno upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini sio mara ya kwanza kusikia neno upendo. Naamini sio mara ya kwanza kusikia wakihubiri habari za upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba uwe tayari kusikia nini Mungu anataka kuzungumza na wewe siku njema leo kuhusiana na habari ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kabisa tunaposema upendo, upendo ni hali ya kutaka mema kwa mwingine, kuwa tayari kujitoa kwa ajili yake na kuhisi furaha au uchungu kulingana na hali yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naamini tafsiri ya neno upendo tumeisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la leo tumekuwa tunasema tumeokoka, lakini kama tafsiri ya upendo inavyosema, watu tumekuwa ni watu ambao hatuna mzigo tena kwa mtu mwingine.
Amen.
Maana kwamba hatuko tayari kuchukua kuhisi, yani kuchukulia ile hali alionayo mwingine kulingana na mazingira yanayomkuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuwa tukiongea swala la upendo, imebakia kwenye maneno, lakini kwenye swala la vitendo kwa kweli tumebaki nyuma kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yatupasa kama watu waliookoka, yatupasa kuwa na upendo, tena upendo wa kweli, sio upendo wa maneno. Kwa sababu tukisema upendo wa maneno, ni watu hata ambao hawajaokoka wanasema wanapendana, lakini watu sasa hivi wako tayari kumtendea mwenzake ubaya, wako tayari kumuumiza mwenzake, hadi tumefikia hatua mbaya, mtu yuko tayari kumuua mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kusoma kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 12.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Naam. Amen.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Amen sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupendana, kwa sababu upendo wa kweli, mtu aliyeanzisha upendo ndiyo Mungu tunayemtumikia. Kwa kama hujapendana, basi tutakuwa tunafiki kwa Mungu. Kama yeye alikuwa tayari kumtoa mwanae wa pekee kuja kulifia kanisa, lakini leo hii hatuko tayari sisi kupendana. Hatuko tayari sisi kupenda mtu ambaye unamuona. Hauko tayari kumpenda mtu ambaye mko jirani. Hivi unasemaje kwamba unampenda Mungu lakini huwezi kumpenda mwenzako? Hapana, utakuwa ni unafiki. Yesu apewe sifa. Neno la Mungu limekuja kutukumbusha siku njema leo ya kwamba turudie, tuangalie jinsi ya kupenda, isiwe ni maneno bali ingie katika vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe sana. Tusome pia Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari kuanzia mstari wa 4 hadi wa 7. Tuone maneno ya Mungu yanavyotuambia kwa habari ya upendo.
Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Amen.
Huvumilia yote, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Amen. Amen. Amen.
Upendo haupungui neno wakati wowote.
Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuona upendo wa kweli jinsi unavyokuwa. Kuna watu wengi tunasema tuna upendo, lakini upendo umekuwa ni upendo wa maneno. Upendo wa kweli unakuwaje? Tunaenda kuangalia moja moja kama Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 inavyotuambia. Upendo huvumilia. Yesu apewe sifa. Kama unasema kwamba una upendo, lakini hauwezi kumvumilia rafiki yako hata kwa kidogo, unadanganya. Mtu mwenye upendo wa kweli atamvumilia rafiki yake, atamvumilia mpendwa mwenzake, hata kama anamkwaza, hata kama anamuumiza, vumilia. Amen. Amen. Lakini pia neno linatuambia kwamba upendo hufadhili. Yesu apewe sifa. Hatutasema kwamba tuna upendo. Tunaposema tafsiri labda nyingine ya ufadhili ni kama kusaidia. Yesu Kristo apewe sifa. Upendo wa kweli unasema kwamba unafadhili. Leo hii watu tunasema kwamba tuna upendo, lakini hatuko tayari kusaidiana hata sisi kwa sisi.
Amen.
Yesu Kristo apewe sifa. Hivi unasemaje kwamba una upendo? Rafiki yako analala njaa, rafiki yako una nguo mbili, yeye hana nguo hata moja, huwezi kumstiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tunasema kwamba tuna upendo wa kweli, tuangalie kwa upande wa kufadhili, tuangalie kwa upande wa kufadhili watu ambao wametuzunguka. Hata kama basi sio kwa kwenye kanisa, sio mpendwa mwenzako, lakini tuangalie watu wanaotuzunguka, tuwafadhili. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Upendo, amen.
Amina.
Upendo wa kweli hauhusudi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tunaposema tafsiri ya husuda, Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Husuda ni ile hali ya mtu kuwa kutojihisi vizuri mwenzake anapofanikiwa, anapofikia kwenye au kwenye hatua fulani, mwenzake anakuwa hajihisi kufurahia. Watu leo tuko tena kanisani, tunasema kwamba tuna upendo, tunasema kwamba tunaenda mbinguni, lakini mwenzako akijaribu kufikia hatua fulani kwenye maisha, akipata kitu fulani, watu unakuwa haujihisi vizuri, unakuwa na wivu juu yake, unakuwa na uchungu juu yake. Hivi kweli huo ni upendo gani? Leo hii neno la Mungu limekuja kukuambia.
Amina.
Kama unasema kwamba unaenda mbinguni, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neno la Mungu limekuja kukuambia kama unasema kwamba una upendo wa kweli na unamtafuta Mungu wa kweli na unatafuta kwenda mbinguni, acha husuda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Acha kuwaonea watu wivu.
Eh.
Acha kujihisi vibaya mwenzako anapofanikiwa.
Amina.
Acha kujihisi vibaya mwenzako anapopiga hatua.
Eh.
Amen. Amen.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tuendelee.
Amina.
Upendo hautakabari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unaposema utakabari, takabari ni ile hali ya kujinua. Kujinua afu na unaona wenzako wako chini. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye upendo kweli, tena mwenye upendo wa watu wote, hawezi kujinua, hawezi kuona wenzake wanachokifanya ni cha nini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana abariki sana.
Amina.
Amen. Naomba nimalizie hivi. Naona muda umeisha.
Ehe.
Unajua shida ya kukosekana kwa upendo sasa hivi hata makanisani, kwenye makanisa ya Kipentekosti imegawanya, barikiwe baba. Imegawanya hali sasa hivi, inachanganya watu, inazuia watu kuja makanisani.
Ndio.
Sasa hivi kila kunapokucha, Wapentekosti sisi ni kitu kimoja.
Amen.
Walokole ni wale wale. Lakini nashangaa sasa hivi kila siku makanisa yanaanzishwa.
Ehe. Eh. Eh. Ah.
Kisa nini? Nimeshindwa kuungana na mwenzangu. Kwa mfano hapa kuna watu baba yuko jirani na sisi tuko hapa tunamtumikia Mungu, lakini hayuko tayari kushikamana na sisi tumtumikie Mungu.
Amen. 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 Ehe. Amina.
Anaenda na afungua kanisa karibu. Sasa watu wanajiuliza, hivi kweli, hivi kwa nini yeye afungue kanisa karibu lakini wakati watu hapo hapa?
Amen. Amina.
Lakini tungeshikamana tukaifanya kazi ya Mungu, tungekuwa ni njia ya kuwaleta watu kwa Mungu vyepesi.
Amina. Amen.
Kukomenti. Huo ndo upendo, ndo jinsi ya upendo. Upendo ni kupendana. Kama hapo unaweza kuipenda chaneli hii, chaneli nzuri kabisa yenye mahubiri mazuri yaliyoenda shule. Ndiyo, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea na habari nyingine.
Twende, twende, twende. Tusimame jamani. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende.
Tusimame. Tusimame. Twende. Twende, twende. Twende, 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 twende. Twende, tusimame. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Kaa. Tusimame. Twende. Twende, twende. Tuzunguke jamani, mbona? Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende, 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 twende. Kaa. Twende, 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 twende. Jamani tuzunguke, twende, twende. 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 Kaa. Hatujapata mshindi bado. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Bwana Yesu asifiwe.